Habari za leo, namshukuru Mungu kwa siku njema ya baraka. Leo ni Jumapili tarehe 24. Usisahau kwenda kanisani. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema idhini ya kiungu ya kukua kusikozuilika. Mstari wa ufunguzi unatoka Isaya 9:7 inasema maongeo ya enzi yake na imani hayatakuwa na mwisho. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna wakati miaka mingi iliyopita Bwana aliniambia, mwanangu, endelea kukua. Mara moja ilijidhihirisha katika roho yangu na nikaelewa alichomaanisha. Ilikuwa leseni ya kukua, idhini ya kiungu ya kuendelea kusababisha maendeleo bila kizuizi. Na hiyo imekuwa maisha yangu na uzoefu wangu. Chochote ninachojihusisha nacho kinakuwa na kukua, kuongezeka kila wakati. Haleluya. Kwa mfano, kitabu hiki kinapatikana katika lugha na lahaja inayojulikana duniani na kinasambazwa katika kila taifa na eneo lolote linalojulikana duniani. Hii si kazi ya mwanadamu. Programu yetu ya Mito ya Uponyaji inawafikia zaidi ya washiriki bilioni 7 katika kila taifa na lugha inayojulikana kuzungumzwa duniani. Hili ni jambo la kushangaza na ni fumbo kwa baadhi ya watu, na hivyo husema haliwezi kuwa kweli. Hata hivyo, ni kazi ya Mungu, na unapoelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi, unajua yeye hutoa neema tofauti kama apendavyo. Pia Biblia inasema yeye huweka mipaka ambayo wanadamu hawawezi kuivuka. Hiyo ni Zaburi 104 mstari wa 9. Kwa maneno mengine, kuna watu ambao mipaka yao, kiwango cha kile wanachoweza kufikia, kimeamriwa na Mungu. Wanapofikia kipimo hicho, wametimiza kile ambacho Mungu aliwapa na Mungu anafurahi kwa sababu ametimiza kusudi lake. Lakini kwa baadhi yetu, maendeleo yetu hayazuiliwi. Yanaongezeka kila wakati hadi Bwana atakapokuja. Haleluya. Bwana mwenyewe ndiye mfano mkuu wa ukuaji huu unaoongezeka kila wakati na usio na kikomo. Unabii kumuhusu yeye unasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Na mwisho mchungaji anamaliza kwa kusema hiyo ina maana kwamba serikali yake, utawala wake, himaya yake na amani havikomi kamwe. Unaendelea kuenea katika kuufikia ulimwengu wote. Amani yake inaendelea kupanuka tunapoitangaza na kuitekeleza katika mataifa yote. Haleluya. Naomba tusali wote hii sala. Mpendwa Baba, asante kwa kusudi lako na mwongozo wako kwa ajili ya maisha yangu. Ninapokea neno lako ndani ya roho yangu na ninatembea katika nuru ya mpango wako. Ninaendelea kukua, kuongezeka na kupanuka katika yote ulioniagiza. Maisha yangu hutoa matokeo yanayokutukuza na imani na utawala wako vinaenea kupitia kwangu. Katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, uwe na Jumapili njema. Asante.